Sababu iliyowafanya nyie muone kwamba huu ni wakati sahihi wa kufunga ndoa ni ipi?
Penzi limetaradadi.
Sawa sawa. Basi nitakwenda kuwasomea Mathayo 19 mstari wa 6 inayosema, hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Narudia tena, Biblia imesema aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Mwanadamu atakayewatenganisha ni mchepuko. Sasa je, umekusudia kuingia katika ndoa ukiwa hauna michepuko?
Michepuko ya zamani bye bye bye.
Vizuri. Na je, umemaliza ujana wako wote na kujiridhisha kwamba huyu ndio chaguo lako la mwisho?
Nimezunguka, nimefika kwake, sina mwingine.
Hauna mwingine? Nashukuru. Lakini pia moja kati ya misingi ya ndoa ni kumtanguliza na kumwamini Mungu. Je, unamwamini Mungu?
I believe in God, baraka tele.
Na amekupa baraka tele kweli, kwa sababu hii ni baraka.
Namshukuru Mola kanijalia mrembo wa sura hadi tabia,
Hongera sana. Kitu kingine huwa tunapenda kuwasihi kabla hujaoa ni kwamba unatakiwa kuwa na sababu nyingi za kumuoa mwanamke uliyemchagua. Mfano, wewe unampendea nini mke wako mtarajiwa?
mtoto sauti kinanda ya kumtoa chatu pangoni, ana mapenzi ya bara kachanganya na pwani, msupu mwenye macho ya gorori, ana uzungu chembe chembe za Mwanza,
Kingine? Kingine? Sawa sawa, kingine? Safi. Hadi hapo unakuwa umejipa sababu za kutosha. Alafu umesema ana uzungu chembe chembe za Mwanza. Alafu wewe ni Mnyakyusa. Zaa naye.
taweka nembo watoto kupata.
Tena usicheleweshe. Yaani wewe umebahatika sana.
Minaji dai dai dai,
Lazima ujidai. Lakini kitu kingine mnachotakiwa kujipanga ni mavazi. Siku ya ndoa ina mavazi yake. Mke wako asije akavaa nguo yenye mpasuo.
apendagi mpasuo,
Vizuri. Kwa hiyo utamwambia nini cha kuvaa?
uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia,
Baibui ya nini tena? Hii ni ndoa ya kanisani. Wewe hujui mavazi ya harusi?
mambo ya gauni suti, ah,
Sio gauni na suti. Jamani, kwamba hujui huyu anatakiwa kuvaa shela. Manake sasa hivi unatakiwa uanze kushughulikia shela.
we subiri shela tai tai tai,
Ndiyo maana yake. Na bibi harusi, ilo tabasamu lilonalo ujitahidi uwe nalo hivyo hivyo hata ile siku.
siku akikuvalisha shela,
Hakika. Kwa hiyo hayo ndiyo ya msingi katika kuielekea siku yenu ya ndoa. Binti, umejiona ulivyo na mwili mzuri? Umemwona na huyu alivyo na
sura ya baba na kitambi cha makasi.
Yes. Ninyi wote mnakwenda kuwa mwili mmoja. Usigune
Hata maandiko ndio yanavyosema.
kabisa.
Wasome kwa Zaburi wa Galatia.
Acha niwasomee Waefeso 5 mstari wa 31 unaosema, kwa sababu hiyo mwanamke ataachana na baba yake na mama yake, ataungana na mume, na wawili hawa watakuwa mwili mmoja. Tusubiri ndoa. Taratibu za awali, lakini kwa kina huyu binti si umeshamaliza? Kama kulipa mahari.
Bado mi bado bado,
Bado vipi sasa? Sasa unakuja kanisani kutangaza ndoa, alafu kumbe familia ya binti haujamalizana nayo.
Oh my God.
Kama hauna hata mahari, muache binti wa watu mzuri, waje wamuoe wengine.
simwachi nampenda,
Si ungeshalipa mahari? Wazee wa kanisa, nafikiri hii ndoa haitakuwepo. Nini?
tatoa mali kwa mzee Masanja,
Lini? Kama umeshindwa kukamilisha siku zote hizo, utawezaje ndani ya hizi siku 4? Unatoa wapi hiyo hela?
napiga mizinga.
Jesus is Lord.
Mahari mpaka upige mizinga?
Oh my God.
Hamna ndoa hapa.
Call me murderer.